Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na Mimi Mars. Marioo pamoja na Mimi Mars. Na hapa bwana kuna hii video bwana imeweza kukumbushiwa tena ya Marioo pamoja na Mimi Mars, kipindi au enzi ya penzi lao, kama ambavyo watu walikuwa wanasema kwamba hawa watu wana date. Japo ndo hivyo, Mimi Mars alikuwa anakataa hiyo kauli kila siku. Hilo swali alipokuwa akiulizwa kwamba hivi ni kweli au una date na Marioo, Mimi Mars alikuwa anakataa, anasema hapana, bali wao ni washikaji tu wanafanya muziki kwa pamoja, hivyo basi unaona bwana, lakini hawa date. Sasa hapa kuna hii video ambayo imeweza kukumbushiwa ni katika tukio la Paula pamoja na Marioo, watu wanakumbusha ma ex wana hali gani. So huyu hapa anasema jamani, kwani leo si ndio TBT eh? Anasema tunaposti vitu vya kumbukizi tu. Huyu akaja akasema pia kwamba umbo la kipare bwana, minyama kwenye kiuno. Huyu akaja akasema kwamba kumekucha, kwa sababu kwamba kabisa bora alienda kwa Paula, kwa sababu kwamba Paula ndo hatakuwa na minyama, tuko hapa. Akaja akasema kwamba yani wewe jamani, anasema kwamba watu mtakufa mdomo wazi. Akaja akasema kwamba can't you let Paula enjoy her pregnancy in peace? Akasema kwamba huyu dada itakuwa anaumia sana jamani, basi tu kwamba bwana Mimi Mars atakuwa anaumia kweli kweli, lakini ndo hivyo atafanyaje? Yakaja akasema sasa aumie kwa kipi? Anasema kwani yeye ndo alimwacha huyo Badi. Yakaja akasema yeye ndo alimkataa Marioo, sio type yake. Kwa sababu kwamba Mimi Mars ni pini, japo umri wake umeenda. Kwa sababu kwamba umri gani wakati dada ndo kwanza yuko na miaka 34. Anasema kwamba anaweza kuwa na age moja na Zuchu. Kwa sababu kwamba Maria anampenda bure, hata mbwembwe na kwamba hata hana mbwembwe. Anasema kwamba yeye katulia tu kama wanajua kali walivyoamua kumtuliza. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ana bahati ya watoto wazuri kweli kweli Marioo. Kwa sababu kwamba ila jamani, tuacheni hawa ma ex wapumzike. Tuacheni hawa ma ex wapumzike jamani. Kwa sababu kwamba jamani, tupostieni na TBT ya chuma cha chuma. Da, jamani watu ni wajinga, eti tupostieni TBT pia ya chuma cha chuma. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Mimi Mars pini jamani, japo wamerudia comment. Akaja akasema jamani, mapigo ya moyo sasa hayo, sio kwa jinsi nilivyoshtuka. Okay, huyu akaja sijui ameshtuka nini huyo. Kwa sababu kwamba jamani, mapigo ya moyo sasa haya. Anasema okay, huyu akaja akasema kwamba ukizeeka bila shaka watu mtakuwa wachawi humu. Akaja akasema ana minyamanyama ananunua kwamba unaminyaminya nyanya unanunua biringanya. Kwa sababu kwamba Omari ajilia kwamba Omari ajilia zake vitamu tu. Yakaja akasema pia kwamba du jamani, ila watu nyeni wakorofi. Yakaja akasema kwamba anaweka brutiki kwa 50,000. Okay. Mwingine pia akaja akasema huyu dada ni wa matawi ya juu, sio mjinga. Anasema kwamba hata dada yake alimkatalia asiwe na Marioo. Huyu akaja akasema kwamba matawi, kisha anaendekeza upinde matawi gani hayo? Kwa sababu kwamba kaenda kwa saizi yake, unadhani kuhongwa milioni 10 kila mwezi Marioo angeweza? Naona bwana kwamba Mimi Mars asivi yuko na mwanaume ambaye anamhonga milioni 10 kwa mwezi au? By the way, kuna mtu mwingine tena hapa anasema Mimi Mars anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Du, mambo ni mazito. Huyu akaja akasema kwamba kilimramba chezea Badi wewe. Huyu akaja akasema kwamba kilimramba au Badi aliachwa kutokana na sura yake kuwa mbovu. Yakaja akasema Badi ndo aliachwa, Mimi Mars aliona sio level zake, ndo maana alikuwa anakataa sio wapenzi. Yakaja akasema kumwamini mwanaume labda ni kwamba kumwamini mwanaume labda ni keketwe. Yakaja akasema pia kwamba sasa unasubiri nini kukeketwa? Kwa sababu kwamba Mimi Mars muache jamani, anaumwa. Kwa sababu kwamba bwana muache dada wa watu hapa sijapenda. Kwa sababu kwamba huyo hata kwamba huyo hata hawezi kuolewa naye kwani Marioo na Paula wamefunga ndoa jamani? Hapana. Huyo akaja akasema pia kwamba vina muda basi. Huyo akaja akasema pia kwamba du, anasema ma ex leo wataumia sana huko alipo.
Huyu akaja akasema watu wakorofi sana nyie jamani. Kwa sababu kwamba haki lala basi jamani du. Yakaja akasema jamani watu mtapigwa juju. Kwa sababu kwamba aliyemtoa Bikira Marioo ni Mimi Mars jamani. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba bila watu jamani nyie wakorofi sana. Watu nyie wakorofi sana. Huyu akaja akasema kwamba wapo ndani, yupo ndani jamani anaumwa. Ndio maana hajaweza kutokea kwenye hiyo shughuli. Kwa maana yake asingelikuwa anaumwa angetokeza kweli? Sidhani. Sidhani kabisa. Au labda angefanya jambo moja hivi. Labda Mimi Mars wakaingia pale na Rayvanny. Wameshikana na nini, yani kama mke na mume kwenye shughuli ya Marioo na Paula. Inge sound ingetoka kabisa kwa trending shughuli, alafu wao Mimi Mars na Rayvanny ndo wakawa trending, kitu ambacho angechafua bwana. Haya bwana. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba huo ni uchonganishi sasa jamani, mbona hajawahi kukubali kama ni wapenzi? Anasema kwamba na kuchekwa ni mtu mfupi Rayvanny. Wa kuchekwa ni mtu mfupi Rayvanny. So huyu hapa anasema kwamba Mimi Mars aachwe tu kwa sababu Mimi Mars mwenyewe hajawahi kukubali kwamba yeye pamoja na Marioo ni wapenzi. So huyu hapa nenda mbali zaidi, anasema kwamba wa kuchekwa hapo ni Rayvanny. Sasa jamani, kwa nini Rayvanny achekwe jamani? Kwamba tu wa kuchekwa ni Rayvanny. Mtu mfupi Rayvanny. Haya. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila jamani nyie sio vizuri. Yakaja akasema kwamba ujuaji au ilikuwaje? Yakaja akasema anataka kuzaa na wa mbele kama dada yake. Kwamba bwana Mimi Mars anataka kuzaa na watu wa mbele.
Puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.